Baba mdogo wa kijana Michael Deodati Rambau. Hili tukio sio tukio zuri, ni tukio la mshtuko, la mshtuko sana, kwa sababu mtu mzima leo amekufa leo leo. Hilo sio jambo la kufurahisha. Alikamatwa juzi kwa tukio la kumshambulia baba yake mdogo kwa mababa. Michael kwa ujumla ni kijana mkimya, si msemaji. Ukimuuliza swali anakujibu. Si msemaji kabisa, ni kijana. Ni kijana mpole, mambo yake ni mkimya mkimya tu, si msemaji kabisa. Ilivyo tulivyopata, nilipigwa simu jana kwamba ndugu yenu amejinyonga akiwa mahabusu. Mimi nikasema siwezi ongea lolote mpaka nipeleke taarifa hii kwa familia. Mimi kama mimi sijawahi kupata taarifa yoyote ya mkwaruzano ya Michael na baba yake mdogo kabisa. Yaani upelelezi wa kifo cha baba yake wala ndio umeanza. Baada ya kuja kuchukulia maelezo hapa nyumbani, hatujajua chochote kuhusu upelelezi wa kifo cha baba yake. Kwa mpaka sasa hivi hatujui ni nani muhusika wa kifo cha baba yake. Tumeona kwenye media kwamba huenda polisi walipokuwa wanafanya upelelezi wao walifikia huko, na sisi tumeshangaa, ndio tumepata hapa nyumbani sasa hivi tunaulizana tumefikaje kwenye hali hii.
Simu yangu iko pale, akanitumia message, mama niko Central. Nikamwambia Central unafanyaje? Nimekamatwa. Shangazi mtu akanipigia simu akaniambia Michael alikamatwa lakini ameruhusiwa, ila amepigiwa tena simu arudi kituoni. Kwa kosa gani? Akaambia yeye wana msindo amemuua babake. Nikamwambia kwani Michael tangia tumekaa msiba mpaka tumemaliza na niko na mtoto, kwa nini usimkamate leo hii mtoto wangu anamuua baba? Wakaniambia hapana, ndio amepelekwa kituoni. Michael nikapika chakula nikamwita baba mtoto wa dadangu nikamwambia peleka chakula kituoni pale. Jioni tukaambia tushuke wote. Ila mimi ndo najiandaa navaa sweta. Niko kwenye bajaji ndo nataka tuingie kwenye bajaji. Nikapigiwa simu nikamwambia toka hapo ndiko kaa njoo hapa nyumbani. Nikaenda. Nikakuta grupu la watu limekaa. Wakaniambia mpaka sasa hivi Michael wako hayupo.
Nimesikitishwa kwa hichi kilichotokea. Sijafurahishwa, na maumivu kweli kwa kilichotokea. Michael amekuwa ni mtu mzuri, amekuwa yupo pamoja na sisi vizuri siku zote hapa. Michael ni fundi plumber mzuri, pia ni akiwa ana kazi za hizi za plumbing, huwa anafanya kazi za bodaboda na ana kijiwe ambacho anafahamika kuwa anafanyia hapo shughuli zake. Mimi mara ya mwisho kuonana na Michael nilimkabidhi ufunguo wa pikipiki na ufunguo wa rumu yake. Baada ya hapo akasema anaenda kuchukua cheti cha plumbing kwa sababu cheti alisomea nyuma ila cheti hakupewa. Kwa hiyo akaniambia anaenda kuchukua cheti cha plumbing, na pale pale alinipigia, alipiga huyo mwalimu kwa akanisikilizisha kuwa ni anaenda kwa ajili ya kuchukua hicho cheti. Nikamuuliza una nauli? Akaniambia ndio. Ila nikaona nimfungulie hiyo pikipiki yake ili aweze kwenda nayo. Kwa hiyo alienda na pikipiki yake. From hapo nakuja kupokea taarifa hizo mbaya.
Juzi tu hapa tumetoka kumzika baba yake. Kwa hiyo inawezekana hata si kifo chake kilivyotokea, yani inamaanisha kwamba ni depression, hata yeye bado alikuwa na depression ya msiba. Hata 40 haijaisha. 40 ya baba yake haijaisha bado. Kwa hiyo ina maana kwamba alikamatwa katika mazingira ambayo tukasikia tu yuko kituoni na nini na nini. Lakini kiukweli sio kwamba ni mtu mbaya Michael. Michael tumeishi naye kama, yani kwa mfano kama mimi ni mwanafunzi nimekuja Moshi kwa dhumuni la kusoma, ila nimepangisha pale nyumbani kwao kuanzia nimefika Moshi mwaka wa kwanza mpaka sasa hivi niko mwaka wa pili. Nimepanga pale kwao, ni mtu ambaye namjua very well, kila ninavyoamka, kila ninavyolala niko naye hapa kijiweni tu. Yaani alikuwa ni mtu fulani ambaye ni poa sana. Kwa hiyo kifo cha babake kilivyotokea pia nilikuwa majira haya, nilikuwa hapa hapa kijiweni. Kwa hiyo taarifa zinatokea, watu wanapiga ukunga, tunaenda pale. Michael mwenyewe alikuwa yani hayuko. Hata tulikuwa tuko naye hapa. Dakika 30 ambazo kifo kimetokea nyumbani tulikuwa tuko naye. Tumekimbilia kule, ndo yeye anaenda kumkumbatia babake pale na kulia kwa uchungu. Hawezi kushiriki hiyo tu, yani hawezi. Ni ngumu sana. Ni ngumu kwa sababu kwanza cha kwanza Michael babake ndo alikuwa ndo everything kwake. How comes hawezi kumuua babake? Hawezi.
Huyu wa nani hapa, huyu wa Rambau, nikamwambia yeye. Unajua amekufa. Nikamwambia peleka ujinga huko wewe mtoto. Unaongea upumbavu gani? Akaniambia yeye usiamini sasa. Nikamwambia amefanyaje? Akasema alikuwa polisi, kwa hiyo amejinyonga kule polisi. Nikamwambia amejinyonga yeye.
Nikamwambia kule polisi atajinyongaje aisee, kuna sehemu ya kujinyonga kule jamani, wewe mtoto unaongea nini? Akaniambia ndio hivyo sasa, nenda pale mama. Nikamwambia niko na watoto hapa. Ilikuwa kwenye saa 3 nalisha watoto. Nikamwambia sitaweza kwenda. Basi mimi sikuenda kwa kweli, nikawa tumelala tu mpaka asubuhi. Ndio inasemekana hivyo tu, basi watu wanabaki tu